Wasitishwe na maneno ya Gachagua.
Jana nimemshangaa akijinukuu tena mara ya pili kwamba yale aliyoyazungumza watu walimuelewa kimakosa. Yale aliyozungumza hakumaanisha yale aliyosema. Sisi wa Kenya hatuna wazimu. Tumesimama hapa kwanza kumuuliza Gachagua yale matamshi ambayo ameyazungumzia ama ameyanena.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ni chama cha SUPKEM hiko kikiongozwa na Sharifu Mudhar wako hapa kwa minajili ya kuja kuzungumzia kauli ya aliyekuwa naibu wa rais Bwana Gachagua, kauli ambayo imeleta utetanishi, imeleta suu tafahum, na pia wako hapa kuzungumzia suala zima la tume ya uchaguzi.
Sisi kama SUPKEM tumeshutushwa sana na statement iliyotolewa na aliyekuwa makamu ya rais alipokuwa akizindua chama chake kwa kutisha wananchi na kuitisha nchi kwamba nchi itawaka moto. Inamaanisha ni kwamba yeye akishindwa aitisha vita. Hii hakika ni kufilisika kisiasa. Hii ni hakika nkuonesha kwamba yeye hana hamu na nchi hii. Hamu yake ni kuwa yeye awe rais, lakini akitokuwa rais basi kusiweko kitu chaitwa Kenya. Wakenya wamechoka. Sisi kama shirika ambalo kwamba la kidini twawaambia wananchi mshitishike na maneno hayo. Hakuna mahali atafika, lakini twawaambia serikali na vyombo vya serikali ni lazima mtu kama huyu atukuliwe hatua, kwa sababu laweza kutokea jambo lolote kwa sababu ya maneno yake ambayo kwamba hayana kitwa, hayana maguu, maneno ambayo hayana msingi. Ikiwa ni panel ya uchaguzi imechaguliwa kama vile itekanavyo, ikiwa commissioners wamependekezwa, ni commissioners wamependekezwa across all regions, haina maana kwamba lazima yeye apewe nafasi ya kutagua macommissioners. Kwa hivyo asitishe IEBC. Wale waliochaguliwa watakwenda kwenye vetting, kwenye bunge kama sheria ilivyo, na watasimamia uchaguzi, wasitishwe ya Gachagua. Hii ni kelele ya vyura. Vyura akipiga kelele haimfanyi ndovu asinywe maji. Kwa hivyo nchi itaendelea, na nchi Kenya ni kubwa zaidi kushinda mtu yoyote ndani ya Kenya.
Kwa majina ni Akbar Khamis Mwaguzo ambaye ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya katika kanda ya Pwani. Nitaongezea maneno machache kabisa ambayo yamezungumzwa na naibu mwenyekiti wa kitaifa Said Mukhtari Khitami kwamba sisi kama baraza tuko na mandate, tuko na jukumu kikatiba, tuko na jukumu kisheria kuona kwamba tunaweza kutoa na kupaaza sauti zetu ama sauti yetu kama baraza kukemea matamshi ya uchochezi, matamshi mabovu, matamshi yasiyokuwa na misingi yaliyotolewa na aliyekuwa naibu wa rais Honorable Gachagua. Kwa kusema ukweli, jana nimemshangaa Akijinukuu tena mara ya pili kwamba yale aliyoyazungumza watu walimuelewa kimakosa. Yale aliyozungumza hakumaanisha yale aliyosema. Sisi wa Kenya hatuna wazimu. Sisi wa Kenya tunaelewa lugha sahihi ya Kiswahili. Kwa hiyo tumesimama hapa kwanza kumuuliza Gachagua yale matamshi ambayo ameyazungumzia ama ameyanena, na mzee wetu amesema kwamba hapa tunaamrisha, kwa sababu tumeona kwamba pia Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC kwa muda mrefu sana, sitaki niwapatie lawama, lakini kwa muda mrefu sana wamekosa kuchukua hatua za kimsingi dhidi ya masuala ambayo yanatisha usalama na amani ya nchi. Kwa tumependa kwamba tuilazimishe na tuisukume NCIC, na hii inazungumzia mwenyekiti wa kitaifa wa NCIC, endapo hatachukua hatua ya kinidhamu dhidi ya matamshi yaliyozungumzwa na Gachagua, basi hakuna haja ya kuwa na NCIC katika Jamhuri ya Kenya. Twapenda tuone utenda kazi wao iwe ni mfano wa kuanzia sasa, kwa sababu tutahadhari kabla ya hatari. Maneno haya ambayo yanatolewa mara kwa mara na wanasiasa, baadhi ya wanasiasa, NCIC wakiyafungia macho na wasipo kuyafanyia kazi, yanaweza kuleta matatizo ya nchi hii. Kwa hiyo kama Baraza Kuu la Waislamu Supreme Council SUPKEM, tumetoa kauli yetu, tumetoa press statement yetu, tumezungumzia uhalisia wa haya maswala, lakini tunaomba kwamba vyombo vya dola na taasisi ambazo zimeundwa ziweze kuchukua hatua za kimsingi dhidi ya naibu aliyekuwa Bwana Gachagua. Nikimalizia, sisi kama baraza pia tunatoa nasaha kwa raia wote, wananchi wa Kenya, tuwe waangalifu, tuwe makini sana tena kwa semi potofu, kwa semi za upotofu, za uchochezi dhidi ya Wakenya wengine. Tumesoma experience, tumeona, tuwajua matatizo na hasara ya vita na fujo. Kwa hiyo tusiwe tena warahisi kutumika vibaya na baadhi ya watu wengine kwa maslahi yao ya kutaka uongozi kwa njia ya shortcut, kutumia wananchi kuleta vurugu ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo raia, wananchi, tuwe makini katika semi hizi na tuchukue hatua ya kudumisha Wakenya, kuleta amani na usalama kwa umoja wetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.